Mamelodi katika wale ni nani?
Ah, sasa ukisema Mamelodi hamna, kwa sababu unasema Mamelodi yao tumekutana nao, wewe mwenyewe ukitokea mwenyewe umeona.
Sasa ndio.
Ukitokea umeona Mamelodi tumekutana nao.
Ni nani anaweza kufikia hadhi ya wale? Nataka ukimwona Baka na Dickson Job hawajatakiwa hata na timu kama hizo, Orlando, Kaizer Chiefs, Mamelodi, bado uwezo wao mdogo, huwezi kufananisha na huyu ukasema hamna namba 5.
Sasa yule Sio sio uwezo, Yanga tuliamua kuuza sisi bado tuna malengo yetu, sio uwezo.
Hawana uwezo. Kitu chochote kinachotakiwa uwezo kinatakiwa.
Sawa. Blaza.
Nasema vipi?
Ndio.
Nisikilizeni. Mimi nimeangalia kwa aina anavyocheza yule Rushine De Reuck, mabeki wa ligi kuu wote wa Tanzania wanatakiwa wajifunze. Yule jamaa anatumia akili sana, anacheza brain football, na ndio maana unakuta jamaa hatumii nguvu, anaingia kwenye reaction, anachukua mpira, anaondoka. Kwa hivyo kwa hizi timu za hapa bado huyu jamaa mimi naamini quality yake ni tofauti. Tukija kwenye namba aliposema huyu namba ngapi? Namba 6.
Namba 3 na namba 2.
Huyo anasema huyu Balakonte, sijui Balakante, ametoka ile timu inaitwa nini? Faction. Sex Faction.
Eh.
Huyo mbadala ambao walomchukua Simba ambaye anacheza namba zote, walikuwa wanacheza pamoja, na ilipokuja offer Faction, timu ile kutoka Qatar sijui ndo Kuwait, wamemtaka kwanza.
Huyu jamaa naye yupo. Jamani.
Mchezaji wa mwanzo waliomtaka ni huyo ambaye walomchukua Balakonte, walimuona kwa sababu alijua uwezo mdogo, akenda akacheza kule miezi 6, akaja akaumia kwamba uwezo wake mkubwa, mpaka anaumia, timu ikachukua replacement ikasajili, wakati jamaa anakuwa recovery, timu yake imemtaka tena.
Mumuoji na shemeji yetu naye yupo. Shemeji upo. Vitu vya misalaba. Mabingwa wapi?
Ushanifahamu? Lakini
Sasa kama umemaliza kumshibisha huyu, nataka kujua kikosi chako ambacho kimesajiliwa hivi sasa,
Vitu vya misalaba. Nani? Msalaba
ya
au hakika baba.
unaona kikikuvusha? Kwa maana uli miaka misimu minne una sehemu ulikuwa unaishia, hichi kikosi hichi kinaweza kuvuka pale ambapo ulikuwa unaishia?
kwenda wapi?
Saizi nusu fainali.
Sasa mimi najibu kwa kikosi chetu sisi ndio tutaendelea kuwa wakombozi wa ukanda wetu kwenye michuano ya kimataifa.
Blaza.
Namba 5 sisahau.
Nitakwambia kwa nini. Sababu nimeangalia hata timu ambao wapinzani wanaweza katupa sisi challenge kidogo ni RS Berkane kuja huku na hawa wa Tunisia, nani wanaitwa wale Esperance de Tunisia.
Blaza upo. Uvumilivu nao.
Mamelodi sasa hivi uwezo umeshuka, tunaona anapokuwa papatu papatu, vitimu vidogo vinamcheka matatu. Au Al Ahly mpaka sasa hivi umewekwa utaratibu, sare wanakatwa mishahara, timu yao imedrop sasa hivi wanachukua chukua mashabiki kidogo, na timu nyingine ambayo inachibukia hawa mabingwa na wazungumzia Pyramid. Kwa hivyo Simba naamini kama watapata nafasi kwenye kuanzia group stage mpaka kufika quarter final without Pyramid, without Esperance de Tunis, without Berkane, Simba anakwenda nusu finali.
Nguvu moja Wewe ndio nyuma mwiko.
Sawa, turudi nyumbani. Mtu ambaye unashindana naye ni mtani wako kwa timu hii, utafuta machozi.
Kama ataacha michezo yake kwamba ukicheza na timu fulani ushike milioni 1, ukicheza na timu fulani kuna milioni 10, ushanifahamu eh? Ahadi kwamba ukicheza, kwa sababu mpira sasa hivi sio rushwa, mpira ni vitu vya wazi. Wewe kama unadhamini timu ile, tafsiri yake ni rushwa, kwamba ukicheza na timu fulani hivi, ukicheza na mimi uregeze. Basi mimi naamini, ushanifahamu, lakini
Kaka, ubora una Yanga.
Lakini kwenye hii miaka minne nami mara nne hizi alizopiga tano, wewe pia alikuwa anakupa kitu ama wewe ulikuwa uwezo tu kuitika?
Na ulikuwa naonga, wewe muulize.
mimi naamini kwa 100%, naamini kwa 100%,
Nani alikuwa naonga?
Uhakika sisi tuna wachezaji
Alikuwa
Yaani mkikutana nyie kwa nyie.
bila figisu, bila madudu, Simba sio kupigwa 5 na Yanga.
ulikuwa unatoa hela kumbe.
Naamini tukija reality football, reality football,
Basi leo umeuza mechi.
Uhakika ndio maana walouza mechi wote nje.
Leo umeuza
Simba sio kupigwa 5 na Yanga.
Walouza mechi wote zile goli 5 wote nje.
Hata ukiangalia mechi ya mzunguko wa kwanza uliopita, tumeona refari alichokifanya, tumeona na Malaika.
Wale walouza mechi wote wamekaa kushoto wanatuachia wenzetu.
Ule sio mpira, mpira wa kisasa unakuwa uko wazi.
Tarehe 16, tarehe 16 ngao ya jamii.
Eh? Ushindi kama kawaida,
Uhakika goli 5
Kaka,
ushindi kama kawaida,
Goli 5 tunawapiga.
tunarudisha goli 5.
ushindi kama kawaida.
Yanga wanakufa goli 5 bila.
Mchezaji yenyewe mmoja.
Kaka, yaani huyu asizunguke.
Kaka, nini una mavi matupu wewe?
Mtu akusema Yanga sina toa hela, sina fanyaje. Yaani ukisema kutoa hela yeye ndio mteja wa kwanza. Yeye aseme yeye kachukua shilingi ngapi kwanza kabla ya yote hayazungumzie.
Sisi tulichukua shilingi 100
Mimi sijatamka inatoa hela kama
Sawa, asipozungumzie.
kwa Zigo Junior na
Kichwa tutawapa, kichwa.
Sema Yanga wewe huna quality kama Yanga, huna player kama Yanga.
Wewe kichwa tutawapiga kichwa.
Si unaelewa?
Kichwa kitaingizwa kwenye nyuma mwiko.
Kwa ile quality ndio inaongea pale uwanjani.
Kichwa
Yanga hawana
Sawa.
kitaingizwa kwenye nyuma mwiko.
quality. Quality umeshindwa kununua.
Kichwa tunawaingiza.
Umeshindwa.